Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikitaja jina Lazaro Nyalandu, kwa wewe ambaye unafuatilia siasa za Tanzania unaweza usishangae sana. Ni jina ambalo ni maarufu sana, jina ambalo lilitawala vile vile kwenye serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa inaongozwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Lazaro Nyalandu aliwahi kuwa waziri wa maliasili na utalii, vile vile alikuwa mbunge wa pale Singida Kaskazini kama nitakuwa sijakosea. Baadaye akachaguliwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambao ulimsimamisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa Daktari John Pombe Magufuli kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishindana dhidi ya mpinzani wake wa karibu waziri mkuu wa zamani pia ambaye ni Edward Ngoyai Lowassa. Baadaye kidogo huyu Lazaro Nyalandu akawa ni mbunge wa kwanza kujiuzulu Tanzania tangu serikali ya awamu ya 5 ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ingie madarakani. Lakini kikubwa ama kizuri kwa upinzani ilikuwa ni mbunge wa kwanza wa CCM kujiuzulu. Sasa baada ya yeye kujiuzulu akani kama amefungulia pazia na milango hivi kwa wabunge wengine wa upinzani kutimka wakitokea CHADEMA na Kafu kisha kwenda Chama cha Mapinduzi. Sasa Lazaro Nyalandu kwa wakati ule alishangaza wengi kwa sababu alieleza mapungufu ya serikali ya awamu ya 5 na CCM. Sasa juzi tu Lowassa naye akarudi CCM akitokea CHADEMA. Lazaro Nyalandu amezungumza na anasema hawezi kuondoka CHADEMA. Mbunge huyu wa zamani wa Singida Kaskazini ambaye kwa sasa ni kada wa CHADEMA, Lazaro Nyalandu anasema hakuletwa kwenye chama hicho na mafuriko, kwa maana hakuletwa CHADEMA na mafuriko. Lowassa alirejea CCM ilikuwa ni mwishoni mwa ilikuwa ni wiki iliyopita ndio alijiunga na CHADEMA, ilikuwa ni Julai 28 mwaka 2015 na kupitishwa kugombea urais kupitia chama hicho akiwakilisha pia vyama vya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, akiwa na kundi kubwa la wanachama wa CCM waliohama naye ambao walifahamika kama mafuriko. Hata hivyo, Lazaro Nyalandu alijitoa CCM ilikuwa ni Oktoba 30, 2017 na baadaye kujiunga na chama cha CHADEMA. Sasa mbunge huyu ametumia ukurasa wake wa kijamii wa mtandao wa kijamii wa Twitter na kuandika ujumbe unaoelezea hatima yake ndani ya CHADEMA. Naamini katika kushiriki kuleta mabadiliko ya kweli Tanzania kupitia upinzani. Tusikate tamaa, kesho ni nzuri kuliko jana, Lazaro Nyalandu anasema. Ujumbe huo umechangiwa na watu mbalimbali na miongoni mwao ni wengi sana, na inaelezwa kwamba ujumbe huu ni wazi anautuma kwa Edward Lowassa, waziri huyu mkuu wa zamani ambaye majuzi alirejea CCM akitokea CHADEMA. Sasa tweet yake ambayo ameitweet Lazaro Nyalandu anasema, sikuletwa CHADEMA na mafuriko, na amini katika kushiriki kuleta mabadiliko ya kweli Tanzania kupitia upinzani. Sikati tamaa, kesho ni nzuri kuliko jana. Narudia, sikuletwa CHADEMA na mafuriko, na amini katika kushiriki kuleta mabadiliko ya kweli Tanzania kupitia upinzani. Sikati tamaa, kesho ni nzuri kuliko jana. Unaona hiyo tweet eh? Sasa bwana, wakati ambako Lazaro Nyalandu ana tweet hivyo, Lowassa sasa hivi katulia zake tuli, mzee wa watu pale CCM, hana tatizo na mtu. Na Rais Magufuli alisema kwamba mzee karejea nyumbani, Lowassa mwenyewe akasema amerejea nyumbani, na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally naye akasema mzee amerejea nyumbani. Kwa hiyo katulia, hana tatizo na mtu. Vyama vya upinzani na vyenyewe na vina CHADEMA wanasikilizia kwamba kitu gani kimetokea, lakini nadhani pia ni kitu ambacho hawaamini, ingawa alionekana Tundu Lissu akimtakia kila laheri, mbunge Peter Msigwa wa CHADEMA naye akamtakia kila laheri, na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe naye akamtakia kila laheri kwamba mzee nenda bwana huko. Lema naye akasema ya kwake kwamba mzee bwana kuna mashamba yake kule Tanga yalikuwa yameshikiliwa na serikali, kwa hiyo hana muda wa kubaki huko kwa sababu mambo yatakuwa ndivyo sivyo upande wake na familia yake. Akasema mara karudi CCM kwa sababu mkwewe Asio Sumari aachwe na mahakama kulingana na kesi yake ambayo anayo wakati yuko kule Stanbic na nini na nini. Kwa hiyo yanayozungumzwa ni mengi. Wakati hayo yanajiri huko CHADEMA, Lazaro Nyalandu, Lowassa na nini na nini, Wabunge wawili wa CHADEMA, Susan Kiwanga Mlimba wa jimbo la Mlimba pale na Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 7 wanaoaminika kuwa wafuasi wa chama hicho cha CHADEMA wamerudishwa rumande hadi Machi 7, 2019 na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro itatoa maamuzi ya dhamana yao. Washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo ilikuwa ni Jumatatu ya jana, ilikuwa ni saa 5 asubuhi, lakini kesi hiyo ilianza kusikilizwa majira ya saa 7 mchana kufuatia hakimu anayesikiliza kesi hiyo Elizabeth Nyembele kuwa na kesi nyingine ya kusikiliza. Hakimu Nyembele ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo ameahirisha kesi hiyo baada ya kusikiliza hoja zilizotolewa na upande wa mashtaka na ule wa utetezi kuhusu dhamana ya washtakiwa hao. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Hekima Mwasipu ndio uliokuwa wa kwanza kuwasilisha hoja za kupinga zuio la dhamana iliyotolewa na upande wa mashtaka, ambapo amedai zuio hilo halikufuata taratibu za kisheria na hivyo si halali. Wakili Mwasipu anadai upande wa mashtaka umeshindwa kuonyesha kifungu maalum walichokitumia katika kupinga dhamana washtakiwa hao, badala yake wanaonyesha kuomba huruma ya mahakama katika kuzuia dhamana. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Neema Haule ulidai umefuata taratibu zote za kisheria na kupinga dhamana ya washtakiwa hao na wametumia kifungu cha sheria namba 392A cha mwenendo wa makosa ya jinai. Wakili Haule amedai kifungu hicho chenye kifungu kidogo cha kwanza hadi cha tatu kinaeleza taratibu zinazopaswa kufuatwa kwa wakati wa kupinga dhamana. Hivyo aliomba mahakama ipokee hoja ya kupinga dhamana ya washtakiwa hao kama walivyowasilisha. Sasa akizungumza na wanachama wake kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo, mbunge Kiwanga Susan huyo amesikika akiwapa pole wanachama hao waliofika mahakamani hapo kwa kitendo cha waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kuondoka ndani ya chama hicho na kurejea CCM. Poleni jamani, naona Lowassa katukimbia, mwacheni, yuko safarini yule, katukuta na katuacha, alisema Kiwanga. Sasa kwa idadi hii ya wabunge inafanya wabunge kuwa 4 nadhani ambao wako mahabusu mpaka hivi sasa. Kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kama una kumbukumbu tofauti na mimi basi ni sawa pia, lakini mimi na kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba wabunge wanne wa CHADEMA hivi ninavyozungumza na wewe wako mahabusu, na issue ni kukosa dhamana. Moja anaitwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Sawa, ana kesi yake ya kujibu. Yeye kosa lake alipewa dhamana, baadaye akaruka dhamana akaenda Afrika Kusini, sijui Dubai na wapi na wapi, kwa mujibu wa maelezo yale ambayo yalitolewa pale mahakamani. Kwa hiyo akapigwa Segerea maabusu pale. Kama wewe bwana unaruka dhamana wewe. Kapigwa maabusu pale, yuko katulia tuli, ni mbunge wa jimbo la Hai pale mkoani Kilimanjaro, Freeman Mbowe. Alafu mwingine anaitwa Esther Matiko, naye ni mbunge vile vile wa Bunda mjini, naye ni wa CHADEMA, naye akaruka dhamana hivyo hivyo. Akaambiwa sasa wewe kwa sababu unaruka dhamana kaa hapa kwanza. Kwa kesi yao imeenda, wamekaa zaidi ya miezi mitatu mahabusu. Alafu mwingine anaenda kwa tuseme tumweke namba 3 ni Susan Kiwanga, mbunge wa pale Mlimba kupitia CHADEMA, naye ana kesi yake hiyo ambayo inamfanya pia akose dhamana vile vile, pamoja na Peter Lijualikali wa Kilombero, wote hao ni wa CHADEMA, naye amekosa dhamana kwa maelezo ambayo nimekupa hapo. Sasa nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.